Leo mwanangu hata sikumbuki.
Hello, ukumbuki?
Hata sikumbuki.
Je m'appelle.
Kifaransa kimetoka, kile Kiitaliano, Kijerumani kimeondoka, lakini
Nipe bwana. Nipe Kihispaniora. Nipe Kihispaniora.
bwana, toko rebalancio mi attack, touch release and attack.
Ehe.
Lakini leo tumeona kabisa kwamba hatujapata kile ambacho tumekitarajia. Lakini wote nawaambia watu, huu ni mchezo wa mpira.
Ndio.
Mpira una matokeo magumu sana. Mpira una matokeo ya kuumiza. Mpira unahitaji roho za kiume. Kama sisi tulivyokuwa na roho za kiume, tunaweza kuyabeba matokeo haya na tukaondoka nayo na tukaamini tutafanya vizuri next time. Si umeelewa?
Ndio.
Lakini mimi nasemaje? Mtani, mtani, mtani. Mechi zangu acha kudili nazo.
Ah, Baraka.
Mtani, mechi zangu acha kudili nazo. Yanga mimi sichezi hivi. Wewe yani wenyewe mnaona, watu mmekuja Benjamin Mkapa mnaona. Kuanzia mwanzoni work rate, energy ya wachezaji unaiona iko chini. Si umeelewa?
Ndio.
Mchezaji ambaye amepambanuka ni wachezaji wawili tu, Aucho na Kidogo Kibwana. Lakini aliyobaki wote wapo chini kabisa. Si unaelewa? Mtani aache kucheza mechi zetu. Viongozi wetu wanajituma sana kuipambania Yanga, lakini wanapambana ndugu. Yaani bora wangekuwa wako huko. Hii mechi sisi tulikuwa tunashinda. Kitendo cha kuwa kwenye ardhi, washirikina sana mwanangu.
Wakina nani hao?
Wanajijua hao. Wanajijua. Hao mandunduka wanaovaa jezi nyekundu na nyeupe hao.
Eh.
Hao ndo washirikina wamemaliza hii mechi. Mimi nakwambia mechi wameimaliza hawa.
Kwa hiyo mmerogwa.
Nakwambia kwenye mpira hivyo vitu vipo, afu wale si Waswahili. Wale Waswahili watupu wamekutana pale. Yaani hiki kilikuwa kilinge jana usiku hiki. Kilikuwa kilinge cha uchawi hiki. Mimi nakwambia Yanga ichezi vile bana. Yanga sisi tuna timu nzuri, sisi tuna wachezaji quality, lakini angalia leo kinachotokea. Yaani mpaka unashindwa kumlaumu mchezaji kwa sababu unaona wanapambana lakini hakuna kinachotokea. Mechi kabisa hiyo wameikamata wao, mechi ilikuwa kwao, walikuwa wanaapia kabisa kwa sababu walikuwa wanajua kabisa nikimfunga huyu mimi namzidi katika CAF ranking. Iko kitu walikuwa hawataki hata kukisikia. Hawajalala, wanaambiana kabisa kwenye magrupu yao. Leo fanya unachokijua, hawa jamaa wasipite. Na kweli wamefanikiwa. Oya, mimi hasira zangu na wewe. Yaani kwenye dabi kama sitokukanda 7 msimu huu nakwambia utatapele 7. Yaani kama sio 7 nitakukanda wewe. Kisasi ninacho wewe na kwenye ligi nakuja huko. Yaani atakayesogea mbele asea na mimi.
Mmekwama wapi leo? Mmekwama wapi leo?
Mimi hakuna sehemu nilipokwama, lakini unaona kabisa ni kwamba kuna mambo tu, yani mambo fulani hivi ambayo unaona kabisa wapumbavu wanafanya vitu fulani kwetu. Sisi tumeelewa. Yanga ikitaka jambo lake huwezi kuzuia, lakini hebu angalia ya mambo rafiki yangu yanayotokea hapo. Sisi tumeelewa. Timu inajitoa, wachezaji wanajitoa, viongozi wanajitoa. Viongozi ya mchana walikuwa huko, lakini huwezi amini saa hizi wamefika taifa, tuko nao hapa. Watu wanapambana, lakini kuna mipumbavu fulani wanahangaika huko rafiki yangu kwa ajili ya kuhakikisha Yanga inakuwa down, kwa ajili ya kuhakikisha Yanga inarudi nyuma. Iko kitu kinatuuma sisi. Sawa? Sisi kama watu wa mpira kuna muda tuangalie jamani. Sawa? Simba ikicheza acheze mechi yake, Yanga tukicheza tuacheni na mechi yetu. Acheni kudili na mechi zetu. Si umeelewa? Acheni kudili na mechi zetu. Mechi unaiona kabisa hii rafiki yangu. We Yanga kumshinda kumfunga sehemu moja. Mimi na kushinda kumfunga huyu. Mbona msemi kafanya nini? Ana on target. Hakuna alichofanya chochote uwanjani.
Yes.
Lakini wachezaji wangu naona wazito. Yaani kama kuna mizigo wamebebeshwa rafiki yangu. Kama kuna mizigo wamebeba rafiki yangu. Yaani unaona kabisa ifike muda jamani tuweke uzalendo mbele. Huo ushirikina huo hautawapeleka kokote, mimi nawaambia. Huo ushirikina hautawapeleka kokote ndugu zangu. Kwani mimi ningeshinda leo nikakupita wewe kafu, si ungepambana ukaendelea pengine ungenipita. Lakini umekaa mnapambana kucheza mechi yetu. Kwenye magrupu yenu huko tunawasoma, tunawasikia. Fanya chochote baba wa leo, yani tunafanya chochote. Mimi nakwambia hawa angekuwa huko, sisi tulikuwa tunashinda leo.
Kwa hiyo ubaya ubwela umefanya kazi.
Hamna cha ubaya ubwela bwana. Hamna cha ubaya ubwela. Kuna ubaya ubwela, kuna nini hapa?
Ah?
Uchawi tu, shiriki tu hizo. Lakini kwambieje, tunarudi kwenye ligi. Yaani hasira zetu, focus yetu itarudi kwenye ligi.
Robo finali imeishia hapa.
Nimemaliza, yani mbio zangu zimeishia hapa, lakini nitajipanga kwa nafasi zijayo. Afrika, Tanzania, dunia inaelewa kwamba Yanga ni timu bora. Sijui umeelewa? Ila mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kupoteza, sawa, na kushinda. Sijafungwa mimi. Sawa, sijashinda, nimetoa suluhu, nimechukua pointi moja. Laiti kama Gamondi asingetuvurugia hii timu mwanzoni, tukapoteza zile mechi mbili, si leo tulikuwa tunapita kibabe kabisa, lakini timu alituvurugia. Mwisho wa siku tunaenda kujitafuta mwishoni. Wachezaji wamepambana, viongozi wamepambana, mwisho wa siku kweli imekuja kutuumiza mwishoni. Baba Gamondi ulipo, nilimwahidi nikikutana naye naua. Bahati yake kanikimbia.
Ah, Baraka.
Nakwambia kanikimbia, kapanda ndege kaenda kwao huko.
Wanatuumiza. Wanatuumiza. Wanatuumiza.
Mwasikia wanatamba mashabiki wa Simba bwana.
Hao wana shughuli gani bwana? Wanachokijua wao kusaidia uchawi tu na ushirikina. Timu kuna nini pale? Wewe hata wakicheza unavutiwa na wao wakicheza.
Kesho ana
Wewe unavutiwa na mpira wao, lakini wanapata matokeo kindolute ndulute tu. Yani wanakaa wana encourageana kufanya ushiriki. Asee, shukrani sana.
Shukrani sana Baraka.
Asante sana.
Pole sana.
Asante.
Dakika 90 kutamatika, hatimaye gusa achia twende robo finali imekwama.
Gusa achia, hakuna gusa achia wala gusa kwenda hapa. Tushapoteza, tumepoteza, hatuna jinsi.
Ndio.
Tukubali matokeo.
Ndio ulikuwa.
Tulikuwa tuna kipindi cha kwanza tulikuwa tunashambulia vizuri, wangejitahidi wachezaji wetu tungepata point, yani tungepata goli pale. Kipindi cha pili tulikuwa tunalinda, tungelinda nani magoli yetu.
Ndio. Mlikwama wapi haswa leo?
Hata sijui tumekoma wapi. Yani wametuvunja hadi nguvu. Mtu unakata tiketi VIP unakuja kukaa huku. Mwisho wa siku unaambulia kama hivi tumekosa sisi tumesimama.
Ndio.
Mechi yenyewe haieleweki, mbele nyuma, mbele, mbele nyuma, mbele mbele nyuma.
Mechi haieleweki kweli.
Sijaelewa hata kidogo. Kwa leo sijaelewa.
Leo hujaelewa.
Nini? Sijaelewa. Nakujaga mara yani nakujaga at least hata tunafungwa kidogo natoka na vibe.
Ndio.
Au tunatoka hivi sasa unatoka na vibe, lakini leo tumetoka sasa lakini hamna chochote. Hakuna chochote.
Gusa achia twende kwao.
Hakuna gusa achia kuna kwao, hakuna gusa achia, hakuna gusa achia twende kwao. Hakuna gusa achia twende kwa Mkapa. Hakuna.
Robo finali imekwama sasa.
Tushaiacha, tuachie wenzetu makolo. Madunduka tuwaone na wao watafanyaje kesho.
Yes,
Japokuwa washafuzu huko, ila tutaangalia huko mbele wafuzu wachukue chochote kitu. Sio wafuzu tu mnali, wafuzu tu mnali mdomoni. Hamna. Yaani wafuzu wachukue medali au wachukue kombe lenyewe.
Ndio.
Kama kweli wanaliweza.
Ukiambiwa uondoke na man of the match katika mchezo leo unampa nani?
Kwa leo, leo at least Pacome, japokuwa akacheleweshwa kuingia ila Pacome 100%. Japokuwa kaekwa huku kipindi cha pili ndo kaanza. Ila last wangemwanzisha huyo angeanza at least tungekuwa kidogo,
Tumemwona alivyoingia Clatous Chota Chama, mabadiliko, nafasi mliweza kuzitengeneza za maana.
at least watu wao walioingia bora wangewaanza kuliko kuwaacha bench. Bora wangewaanza at least tungetoka na chochote kitu size. Kabisa.
Kwa kikosi cha kwanza kilizingua.
Kimezingua sana. Kimezingua kama Aziz Ki kwa kweli, japokuwa nampa respect. Wangepumzisha, wangeingizwa watu wengine at least.
Ndio. Mnajipanga tena kwa mwakani.
Tujipange tena mwakani, shirikisho tuachie madunduka, tuendelee na klabu bingwa zetu tunazoendelea. Hatujapoteza kivile kwa sababu ni shirikisho.
Klabu bingwa bwana.
Hili ni klabu bingwa. Basi.
Ulisahau.
Nishasahau. Unajua tena mpira mambo mengi. Wameshatutibua bwana.
Pole bwana.
Tushapoa.
Ila mmeloa.
Sio sana. Kidogo sio sana. Mimi mwenyewe nimeelewa lakini sio sana.
Sio sana.
Mpaka nguvu ya kutoka hapa kwenda nyumbani ninayo. Sio sana.
Mimi Buza.
Wewe acha, yani leo mimi kuondoka hivi sijui naingia mlango gani, inabidi niingie. Subiri giza liingie nipitie geti la nyuma nyumbani kwangu. Nimeondoka kwa mbwembwe, vuvuzela sijui nimeitupa wapi. Picha inaanza. Vuvuzela sijui nimeliangusha wapi. Hapa sielewi. Huko kote nimetoka na shamba kama shamba. Inabidi subiri giza liingie kwenye saa 1 hivi, nikapita geti la nyuma niingie ndani kwangu.
Unavizia tena
Sasa utafanyaje? Aibu ndugu yangu.
kwa Yanga hii.
Yanga hii unaifungaje? Tayari wa familia.
Sawa.
Nishapoa mimi siku ya leo, yani siko happy kabisa. Yani leo wamenitibua sana.
Nani kakutibua tena?
Yanga imenitibua mno kwa sababu tumeitika, watu tumeitika uwanjani lakini hakuna kilichoendelea. Yeah.
Safari imekwama.
Kabisa yani ni huzuni kubwa kwetu sie.
Lakini si mlianza vibaya?
No, tulianza vizuri, kocha aliingia na matarajio mazuri lakini wachezaji walikuwa slow. Hivyo wenzetu wamenufaika hivyo.
Mmekwama.
Kabisa.
Matumaini yamefeli.
Yeah.
Wapi mlikosea haswa siku ya leo?
Yani kwa sisi tulichokosea ni kwamba spidi ya ushambuliaji ilikuwa ndogo, lakini kwa viungo wakati walikuwa wako very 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 up. Yeah. Kwa hiyo tumetutumuka tulipojiweza, lakini kwa huko mbeleni ndo kama hivyo, ila siku ya leo ni uchungu mno kwetu sie.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanawacheka sasa.
Lazima tuchekwe kwa sababu tumeshindwa kutumia nafasi nzuri
Wanasema kiko wapi?
kabisa yani, ila sio mbaya kwa sababu sisi tupo klabu bingwa, wao wako shirikisho, kwa hiyo hakuna baya yani.
Shirikisho. Mtani wako tayari ameshafuzu yeye.
Yeah, na sisi tunaomba Mungu afuzu na sisi baadaye aje atubebe. Maisha ni kubebana.
Maisha ya kubebana.
Yeah.
Aziz Ki ulimuona leo?
Ziki leo hajacheza hapi hata kidogo. Siku ya leo alionikosha ni Kibwana na Aucho. Ndio watu ambao wamenikosha sana uwanjani.
Ndio.
Yeah.
Shukrani sana Agi.
Na hayo.